Gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na MUNALOVE na Zari the Boss Lady. MUNALOVE bana aliposti picha ya akiwa na Zari the Boss Lady na kuja kuandika moja ya caption fupi tu akisema kwamba Yesu ametubariki, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kushukuru. Zari the Boss Lady yeye akajibu sana, yani Yesu ametubariki sana, kisha akaweka emoji za makopakopa. Sasa baada ya komenti hiyo ya Zari the Boss Lady, wadau wamemvaa vikali MUNALOVE na kusema kwamba alimuua mtoto wake ili aspendi raha, ili abaki mwenyewe ale raha. MUNALOVE na yeye alikuja na kumjibu huyu ambaye amekomenti komenti hiyo, komenti ambayo imeenda viral sana, komenti ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Mdau huyo anaitwa Embe Nchali alisema kwamba ulimuua mwanao ili ubaki unaspendi raha, utakutana naye siku ya hukumu. Yani ulimuua mwanao ili ubaki unaspendi raha, utakutana naye siku ya hukumu. Hivi hicho kitu kinaweza kikawezekana kabisa kuwa mtu yani anamuua mwanaye ili abaki anaponda raha, abaki anaspendi, abaki ana enjoy life, abaki anamwagilia moyo yeye peke yake. Ni kweli inaweza kuwezekana hiyo, lakini MUNALOVE akaja akamjibu huyu Embo akasema kwamba ndio naziponda balaa sini wangu au tulizaa wote. Ndio ninaziponda balaa sini wangu au tulizaa wote, alimjibu hivyo. Lakini huyu akaja akamtagi tena na yeye MUNALOVE akamwambia kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Mtumishi feki, nikukumbushe neno linasema auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Tutashuhudia hapa hapa hivyo viungo vyako vyote vya bandia vikinyanyuka. Wewe endelea kuidhihaki jina la Bwana. Unaambiwa mtumishi feki. Akasema mkumbushe neno la Mungu linasemaje, auaye kwa upanga na yeye atauawa kwa upanga. Yeye aendelee tu kulidhihaki neno la Mungu. Siku moja hapa hapa duniani wataviona viungo vyake feki hivyo ambavyo amefanya surgery akatengeneza umbo lake, vinanyanyuka huku Watanzania na watu walioko duniani wanavitazama, kwa sababu unaambiwa auaye kwa upanga na yeye atakufa kwa upanga. Sasa baada ya mambo haya yote kutokea, baada ya mada hii kuibuka, wadau mbalimbali wameweza kuiscreenshot wakaiposti kama Juma Lokole. Yeye naye amekuja akaizungumzia mada hii akasema, ka Mungu wangu, akaweka emoji za kulia, yani ni kama vile anashangaa hiki ni kitu gani nimekiona jamani. Huyu hapa yeye akaja akaandika komenti yake akasema kwamba watu wengine wapumbavu kama dekio la chini, kwa hiyo asispendi raha kozi alifiwa na mwanae. Lakini huyu akasema kwamba ila watu wako Insta mnajua kuwapa watu maumivu. Yani watu wa Insta mnajua kuwapa watu maumivu, mnajua watu, yani mnajua kuwa touch watu sehemu nyeti. Ukiambiwa kitu kama hicho unaweza ukajibu tu, lakini maumivu yake da, sikilizia kwa jirani, tuyasikilizie kwa MUNALOVE tu jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba hakuna maumivu, unaambiwa ukweli, maana kazidi anatumia jina la Mungu kufanya uchafu wake. Lakini huyu hapa akasema kwamba sasa ndo alimuua mwanae kweli. Lakini huyu hapa akasema lakini tungemwacha Mungu atoe hukumu. Lakini huyu hapa akasema watu jamani, Faiza aisema watu jamani. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba kama una hasira ukisoma komenti za Insta walai, kama una roho ndogo unaweza kufa kabisa. Yani kama una hasira ukasoma komenti za Insta da, unaweza kufa. Waga kuna komenti jamani, da, sisi wasoma komenti tunazijua. Lakini huyu akasema kwamba angekuwa Muna angetoa majibu ya kujitikisa.
Ubongo. Angempa jibu akajitafuta ni wa jinsia gani. Kwa hiyo kufiwa ndo mtu aishi maisha yake, awe kama kichaa. Akianza kukumbuka pata kaposti, unakuwa unamkufuru Mwenyezi Mungu. Jamani, mwacheni mtu aenjoy maisha ambayo ameyachagua. Viungo vitanyanyuka ka insa ina watu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba msije mkazania mna kajibu kwa kuzamilia hao watu kila siku kumkomentia hicho hicho. Kwa hiyo hana namna, inabidi tu akubali. Ni kama aina fulani hivi ya kuhusu Diamond kajibu, ndio maana kitambo sana hiyo ndo dawa yao. Akaweka emoji za kucheka. Ni kama wewe Juma ambavyo unaambiwa shoga lakini hujibu. Siku ukichoka utasema ndio kuwa na wewe. Ndio kama vile wamtolea kama mfano Juma, wanamwambia Juma bana, Juma ni embe, Juma ni dodo, Juma ni shoga, Juma anafanya mambo fulani ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Lakini Juma hajawahi kujibu na kusema kwamba yeye ni shoga. Siku akichoka kama alivyochoka MUNALOVE, naye atafanya kitu kama hicho. Hebu andika maoni yako hapo chini. Mdau aliyo komenti kama hiyo, je, amemtendea haki Mwenyezi Mungu na amemtendea haki MUNALOVE kwa komenti hiyo ambayo ameiandika? Wewe uko upande gani? Upo upande wa ndio alichokifanya MUNALOVE ni kweli, au unakataa MUNALOVE kumuua mwanae kwa makusudi? Andika maoni yako hapo chini, tushare mawazo mimi na wewe.